Kwa jina naitwa Omar Ali Mlindwa.
Mlindwa, ndio.
Eh, naishi Tanga, naishi Tanga mkoa, naishi Tanga wilaya ya Korogwe mkoa, naishi Tanga wilaya ya Korogwe.
Unapiga simu kutoka wapi? Sawa.
Swala la ndoa na talaka ndio kero yangu.
Swala la ndoa na talaka.
Naomba naomba msaada.
Karibu. Sasa
Mimi nilikuwa na mke wangu, tulikuwa tumeishi, baadaye tukaingia kwenye,
ongeza sauti, unajua sikusikii kaka.
nilikuwa ninaishi na mke wangu tukaingia kwenye mgogoro.
Ndio. Mke wako anaitwa nani?
Baada ya hapo tukawa kwenye mabaraza yetu ya kata ya BAKWATA.
Mke wako anaitwa nani?
Fatma Hussein.
Fatuma Hussein.
Eh,
Ndio.
baadaye tukaingia kwenye migogoro, tukafika kwenye mabaraza ya BAKWATA kata,
Ndio.
nikalazimika kumpa talaka, nikamwacha.
Ndio.
Baada ya hapo nikafuatilia, nikashinda kesi kwamba ni mke wangu moja kwa moja, kwamba ndoa ilikuwa imerudi.
Hapo sijakuelewa.
Ikawa baada ya hapo nikaitwa tena kwenye baraza hilo hilo na shehe huyo huyo akaniamuru, akanipa barua ya pili kwamba eti huyu si mke wangu, baada ya kuwa kashaolewa sehemu nyingine. Je, talaka ile inaswihi kimahakama kisheria zaidi?
Na.
Naomba msaada wa kisheria kwa sababu watoto wanateseka.
Kwa hiyo hebu rudia taratibu.
Na
Rudia taratibu, yani kwa sauti afu ili niweze kuipata vizuri, maana kama vile naomba nikusikilize vizuri kabisa. Moja.
nasema hivi,
Ehe.
mimi nilikuwa naishi na mke wangu
Wa ndoa ulimuoa.
wa ndoa.
Mhm.
Baada ya hapo tukaingia kwenye mgogoro wa hiyo ndoa,
Ndio.
ikabidi tukafika kwenye mabaraza ya BAKWATA kata.
Ndio.
Kufika huko madai yake yeye anadai talaka,
Ndio.
ikabidi nikamwacha.
Ukamwacha.
Nikaandika talaka kule kule, lakini barazani kule kwenye baraza la BAKWATA.
Ukamwacha.
Nikaandika tu talaka ya kwamba nimemwacha.
Mhm.
Baada ya hapo nilifuatilia kwa sheria za kiBAKWATA ili nimrejee, nikashinda kesi, nikapewa barua ya kwamba huyu ni mke wako, umemrejea.
Kwa hiyo ulitoa talaka, alafu baadaye ukaenda tena kufungua kesi huko kwa BAKWATA ukarudishiwa tena.
Nikarudishiwa, nikaambiwa kwamba ile talaka ilikuwa haikiswihi.
Ya mwanzo uliotoa. Ehe, ndio.
Baada ya hapo kumbe wakati nafuatilia hilo zoezi kule kulikuwa kuna mtu ambaye anayevuruga ndoa yangu. Baada ya kufanya uchunguzi nikafuatilia, nikaja kuambiwa na shehe huyo huyo ambaye aliyenirejeshea mke bila ya kwenda ngazi nyingine. Yeye huyo huyo ndo akaniambia tena, wewe huyu si mke wako, akanipa tena barua.
Akakukatalia tena kwamba huyu sio mke wako.
Huyo huyo kabla ya kwenda ngazi ya pili, yani kwamba kama ni wilaya kama ni wapi, pale pale kata pale pale,
Sawa.
bila ya kujua sababu. Sasa kisheria naomba msaada, nataka kwenda mahakamani, sheria inasemaje?
Haya, basi nakupeleka kwa wakili hapa ili aweze kulipatia ufumbuzi jambo hilo, na wala usikate simu. Dawati namba ngapi hapa ambalo huyu mtaalamu? 81. Amekuja? Umepokea? Okay. Umempata? Kama mjampata tumpigie. Aongeze sauti, anaongea taratibu sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.